Mwana Mfalme wa Saudi Arabia Prince Ahmed Al Sudair amewasili nchini kwa ajili ya kuangalia maeneo mbalimbali na fursa za uwekezaji na kuonesha nia kuwekeza kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta ghafi na kuchakata gesi asilia. Tupe taarifa zaidi.
Mbali ya kuonana na waziri wa viwanda na uwekezaji, mwanamfalme huyo ametembelea bandari ya Dar es Salaam na kuelezea kuwa ameridhishwa na sera na mipango ya kuvutia uwekezaji sambamba na hali ya amani na utulivu iliyopo hapa nchini.
بكثرة في تنزانيا.
He's saying that Tanzania has a lot of resources. It has a lot of properties very.
Wakizungumzia kuhusiana na ziara hiyo, watendaji wa mamlaka ya bandari wamesema iwapo mwekezaji huyo atawekeza kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta ghafi kutasaidia kushusha bei ya nishati hiyo na kupunguza gharama za usafirishaji wa bidhaa hapa nchini.
Kuangalia fursa za kuwekeza haswa zaidi ni katika kujenga kiwanda kinachochakata au kusafisha mafuta ghafi.
Na kama yataweza kusafishwa hapa, ina maana kwamba bei zitashuka za mafuta ya kila aina, kwa sababu refinery plant huwa inatoa oili, inatoa mafuta.
Serikali ya awamu ya tano imekuwa ikisisitiza nia yake ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda kwa kuhamasisha zaidi uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. David Ramadhan, Channel 10.